Idara ya afya ya kaunti ya Migori na shirika moja la kijamii wamefanya kampeni ya kuhamasisha wanavijiji kuhusu mbinu za kupanga uzazi. Mratibu wa afya ya uzazi katika kaunti ndogo ya Awendo, Mildred Adhiambo, amesema kaunti hiyo itatumia wafanisi wa mbinu ya kukata mishipa ya uzazi kwa wanaume ili kuondoa imani potovu kuhusu njia hizi za kudumu za kupanga uzazi. Ingawa upokeaji wa mbinu za kudumu bado ni mdogo, Adhiambo amesema idadi ya wanaume wanaojitokeza kukatwa mirija ya mishipa ya uzazi inaongezeka.
Niliamua kabisa kwa maana niko na watoto sita, na sasa vile naona kama gharama iko, niliona kama nitaweza ongeza zingine na mwaka hii yangu ingenipatia gharama mingi.
It's not costly. We are not charging anything, be it vasectomy, be it that bilateral tubal ligation, be it any other method. We don't charge anything. We give it free of charge. So it's good for our members who will be hearing this information that family planning in all GOK, that is government facilities, is free of charge.